Mbunge mwenye bahati, mbunge wa bahati, ndugu yetu Kimani Ngunjiri kutoka Nakuru.
Asante sana. Harambee! Harambee! Wale wanasemaga jamii ya Kaya hawana nguvu, nimeona spirit yenyu. Muko na nguvu, mumeamsha vijana yenu kabisa. Watetee haki, mulizaa. This time nawaambia nyinyi mulizaa. Hawa wako hapa wanajua kuchapa kazi na wataokoa nyinyi. Tumesikiza namna hiyo. Na huyu mama Aisha Juma, kama kuna kiti rahisi ya juu kabisa ukiingia, umpe huyu mama. Akuwe na kiti kabisa, kiti ya kuunganisha na kuongea. Huyu mama ni wa nguvu kabisa. Na nimeona viongozi ambaye mnaye ni viongozi ya kutosha, si ndio? Mimi ningetaka kuambia, nimekaa hapa mpaka nimeshangaa. Nimesikia kilio, yaani mmekaa miaka hiyo yote na hiyo shida. Mmekaa namna hiyo na hiyo mashida kwa sababu ya hiyo jamaa kitendawili. Sasa niwaulize hata nyi wa mama, niwaulize hivi, tusimuombee hivyo, lakini niseme huyu jamaa kwa mikutano, usikize, huyu jamaa kwa mikutano analala. Huyu jamaa akienda kwa dining analala, akienda kwa sitting room analala, akienda bedroom analala. Sasa ana nini ingine ya kutupa kama wana Kenya? Si amekwisha? Awache kutudanganya. Na nitaambia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, huyu kijana alikusaidia wakati ulikuwa na shida, alikuamuzia chui usimame uongoze. Hiyo ni ukweli. Na mimi nataka kuambia wewe Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, hii watu wanajiita azimio ya mawe. Unajua ni azimio ya mawe? Wakitoka huko walianza kupiga watu na mawe, wakaruti wa mama yetu simu zote, wakavunja vunja magari. Hiyo ni azimio mzuri? Inaitwa azimio ya mawe na propaganda. Nyinyi watu wa Mombasa hamkujua Raila ana masters mbili. Masters ya kwanza ni ya propaganda. Masters ya pili ni ya confusion. Ya tatu ni director wa kutupa mawe kwa Wanakenya hapa Kenya. Lakini nataka kuomba msamaha vile Kimani Ichung'wah amesema. Nimesikia mambo ya mashamba. Mimi naomba msamaha on behalf ya sisi wa Kikuyu, msituweke kwa hiyo jina yote. Mnajua ni nani ana mashamba yenu, si mnajua? Si mnajua? Sasa mimi niliangalia Aisha Juma tulipopiga kura miezi 6 peke yake, na alikuwa mkali sana kwa ODM. Miezi 6 akasema ataunga Ruto mkono. Nikaanza kujiuliza huyu mama ni kitu gani ameona? Kumbe mlikuwa na chungu ya mashamba yenu. Si mlikuwa na uchungu hiyo? Sasa huyu kijana, kijana wetu, kijana wa haki. Hiyo wazee wote, wengine wanajiita katikati, watermelon, wengine hawajijui. Watawezana na huyu kijana kweli? Watawezana naye? Leo tumefanya mkutano ine na nasikia ingine iko imebakia 6. Wataweza hiyo? Raila Odinga angekuwa sahihi amelala anatafuta mtu wa kumfanya masaji. Kwa sababu nguvu ifanya nini? Watu wa pwani sisi Nakuru tunasema tuko pamoja. Huko Nakuru tuko nini? Hebu tuseme wale wanaoneshana next time ni Ruto ataongoza. Ni Ruto ataongoza, ni UDA. Msidanganywe tena mama. Wamama nataka kuambia hivi. Saa hii muko na mimba ya kisiasa ya Ruto. Na iko miezi 7. Tukifanya abortion tutakufa na mtoto atakufa. Tujichunge, tuchunge mtoto na tuchunge mama. Sasa unaona hiyo? Na kijana ni nani? Kijana ni huyu. Asante sana, Mungu awabariki sana. Asante.
Haya, kwa muda mchache sana nitaenda huko Nyamira nimwalike ndugu yangu Vincent Kaimosi naye aseme moja ama mawili.